Njema au mwenendo mwema ni mlinzi wa kipaji chako. Mlinzi ni ulinzi wa kipaji chako. Character protects your talent. Character. Character. Mwenendo. Nikasema hivi, unajua katika dunia hii hakuna kitu ambacho hakikubali kuzikwa. Sura yako inaweza ikazikwa na tukasahau kabisa wewe ulikuwa na sura ya namna gani. Umeelewa? Lakini mwenendo au tabia ili itaendelea kupiga kelele. Nyerere wengine, watoto wetu wa wengine hata hawamjui sura. Ukimwonyesha picha ya Nyerere hamjui, maana hajamuona, lakini anaendelea kuyakumbuka matendo aliyofanya kwenye taifa hili. Kuna watu wengine wako mbali sana, wanajua tu Tanzania kuna Nyerere, alifanya nini, mwenendo wake, maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwenendo wako huo ni ulinzi wa talent yako. Kuna watu wengi wana talent, they are gifted. Yaani unaona this man is gifted. Lakini kwenye mwenendo, ndugu yangu, ukimwacha tu hivi, mmekaa pamoja hivyo, simu unakuta imetembea hivi, utamuita tena? Yaani ukimweka tu kwenye kundi la vijana wenzake, yani vijana utawakuta wamebadilika, hawafanyi kazi tena. Ulikuwa umewapangia, jamani, leo tutafagia hili jengo. Yaani unakuta kila mmoja amegoma, kwani tunamfanyia yeye ni nani? Mwenendo. Sasa unafikiri huyo mtu utamuita tena, utampa ajira jamani? Utaendelea naye huyo mtu msumbufu? Unaachana naye, si ndio? Wewe unasonga mbele. Mwenendo. Sasa kama unataka kukua, ndio maana kuna vijana wengine makanisani kwao wachungaji walishaachana nao. Hata kwenye jamii unakuta kuna mtu walishaachana naye. Anasema bana, yule ni fundi mzuri kweli, lakini ukimpa yule material yote unakuta talent yake haiwezi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wala hawezi kufaidi matunda ya talent yake.